Zaidi ya watu watatu wamekufa maji huku zaidi ya nyumba 700 zikiwa zimeathirika na mvua na kusababisha watu kuhama makazi yao kutokana na nyumba zao kuathiriwa vibaya na mvua hizi za masika zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Kusini Unguja.
Zipo nyumba huko zilizoathirika. Maji haya kwa huko yanakochanganyika ndo kule ambako juzi tulipoteza mtu mmoja. Kwa hiyo ni haya haya, lakini tunaona sasa hivi miundombinu ya skuli yetu yote imeshaathirika na tuko hatarini na kukifunga kituo chetu kwa sababu maji nayo yanaendelea kwenda kwenye kituo cha afya.
Akiwa katika ziara ya kuangalia athari za mvua zilizojitokeza katika maeneo ya Dunga, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema kutokana na athari zilizotokea katika nyumba za wananchi hao na kuwasababishia kukosa mahali pa kukaa, kama mkoa wamefanya jitihada za kuhakikisha hakuna mwananchi anayekosa mahali pa kukaa na kupata huduma zote za msingi kwa wakati.
Kazi kubwa imefanywa au inayoendelea kufanywa kwa sasa na masheha wetu ni kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayekosa mahali pa kulala na hakuna mwananchi anayekosa chakula. Hadi sasa kwa nyumba zaidi ya 700 za mkoa wa Kusini Unguja ambazo zimepata athari ya mvua, ama kwa kuingia maji, ama kwa kukatika kuta, ama kwa kuanguka moja kwa moja nyumba zote. Nyumba zote hizo wananchi wake wameweza kuhifadhiwa na ndugu na jamaa, na wale wachache ambao hawakuwa na ndugu na jamaa, pia serikali za wilaya zimeendelea kuchukua jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi wale wanapata mahali pa kukaa na vile vile wanapata huduma zote za msingi kwa wakati. Wazee wetu wametuambia hata ule wakati wa jua kali, kwa uzoefu wao, jua kali la mara hii kwa maana ya kiangazi ni kiangazi matope. Nini maana ya kiangazi matope? Kiangazi matope ni kwamba wakati wa kiangazi kwa maana ya jua kali, lakini wakati huo huo mvua zinanyesha. Kwa hiyo mkusanyiko wa maji yale ya kiangazi yalionyesha katika msimu wa kiangazi na mkusanyiko wa maji yale yanayoanza kunyesha katika mvua za masika umekusanyika pamoja na kutengeneza maji mengi kuliko kawaida ya maji hayo. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kubwa ya kuwa hata mkoa wa Kusini Unguja kwa mwaka huu 2020 tumeshuhudia kwa mara ya kwanza wananchi zaidi ya nyumba 700 wameweza kuingiliwa na maji na wengi wao kuhama na pengine hadi sasa wengine kuweza kuathirika. Tumeshapoteza wananchi wenzetu zaidi ya watatu au takriban wanne kwa mkoa mzima. Hao wote wangetamani kuwa nasi katika maisha.
Kwa upande wake, katibu wa chama mkoa wa Kusini Unguja Suleiman Mzee Suleiman na sheha wa shehia ya Dunga Kiembeni wanaelezea hali ya mvua hii pamoja na kutoa wito kwa wananchi kuweza kuwa makini katika kipindi hichi cha mvua.
Kwa kweli maji tayari yameshajaa na sehemu nyingi imeshaathirika huko, na kuna zaidi ya nyumba 20 mpaka 25 tayari watu wameshahama, wameshahamisha mifugo yao, kilimo ambacho hakilimiki, na watu sasa hivi shida wanaoipata zaidi wanatafuta njia ya kupita ili kuja mitaani kuhamia, na huku kidogo nyumba nazo kidogo bado hakuna nyingi ambazo za wanaweza kuhamia. Kwa hivyo kuna shida mbili, shida moja njia ya kupita na mifugo yao na vitu vyao kutokea upande wa pili, lakini shida nyingine nyumba za kuhamia, wamo wanahamia katika sehemu za jamaa zao. Wito wangu, maji haya ni maji makali sana, na si mara moja ambayo yanapokuja yakaondoka matupu. Mara nyingi yakija basi yanaondoka mtu mmoja ama wawili wanafariki dunia. Wananchi maji wasiachezee kama wanavyoyachezea. Mna vitu wanavita perege, sijui samaki gani, hao ndio wanaofanya watu waende sana kuvua vua, lakini na wanasihi sana wasende, kwa sababu maji mmoja tayari ameshafariki, lakini jana kasoro kidogo na mwingine afariki, na alikuwa mrefu sana, lakini kama ingekuwa mfupi kidogo basi maana maji alimfika humu.
Na haikutokezea ile kutia mguu kwenye kidimbwi. Lakini ingetia mguu kwenye kidimbwi basi.
Kiukweli kwamba tuko pamoja na serikali katika kupitia maeneo ambayo kwamba yamepata maafa makubwa ya mvua, na ukweli mwaka huu 2020 masika yake imeongoka, imekuwa kubwa zaidi kuliko matarajio. Kama tulivyosikia historia kwa wazee wetu wamesema maji hapa mwaka 78 ndio yalijaa yakafurika sana, lakini mvua za katikati hapa hapakuwa na maji makubwa. Kwa hiyo jambo kubwa kama chama tunawaomba tu wananchi watulie, kwa sababu huu ni mtihani ulioletwa na Mwenyezi Mungu, si wa mtu. Na mtihani wote wa Mwenyezi Mungu tunatakiwa kutulia, kujenga umoja, mshikamano na kusikiliza viongozi wetu wa serikali, wanatuelekezaji, wataalamu wetu, ili tuweze kuokoka na haya mambo yale. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, maafa hayachezewi. Amesema hapa mzee Sheha, watu wengi sasa hivi wanawaachia watoto, wanaweza wakatembea wakazurura ovyo bila kujua mtoto wake yuko wapi katika mazingira kama haya. Tusifanye hilo jambo kwa sababu ile mtoto tutamuondea, tutakuwa tumemdhulumu. Kwa hiyo jambo kubwa kuliko yote, tuungane na serikali sasa kusikiliza maelekezo, lakini kubwa kuishauri serikali namna gani tunaweza hata maafa kama haya yasitokezee baadaye. Chama cha Mapinduzi kinawapa pole wote waliofikwa na maafa haya. Tuko pamoja, tutaendelea kuungana na serikali yetu bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunaondoa kazi hii.
Aidha, mkuu wa mkoa amewataka wananchi kuacha kuvuka katika maeneo yenye maji yaliyotuama pasipokuwa na sababu maalum.
Rai mbalimbali zimetolewa. Moja, kudhibiti watoto wetu. Rai nyingine iliyotolewa ni kutokuwa karibu na maeneo ambayo yana mashimo, na maeneo hayo kwa wakati huu yamekuwa yakitumika kwa ajili ya uvuvi wa samaki. Ndugu zangu, niwaombe sana. Ni kweli tungetamani mkapata samaki kupitia mvua hii, lakini tunatamani zaidi uhai wenu kuliko samaki mnaowataka. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wananchi waache kupita pasipo na sababu au kuvuka pasipo na sababu kwenye maeneo haya ya maji mengi ambayo yametuama.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.